Baada ya mechi ya leo kumalizika, Azam FC wanapata ushindi mnono, lakini stori kubwa ni Idris Mbombo ambaye amefikisha mabao 9 leo katika lile jedwali la wapachika mabao, lakini amefunga hat-trick ya kwanza toka akanyage Tanzania, na msimu huu hii ni hat-trick ya tatu. Ya kwanza alifunga Jeremia Juma, juzi Shiza Kichwe amefunga ya pili, na Mbombo ndiye ambaye amefunga hat-trick yake ya kwanza na ya tatu. Mbombo, mambo vipi kaka?
Poa kaka.
Hongera sana kwa kufunga hat-trick. Imekuwa umeipokeaje ile hat-trick yako ya kwanza toka ufike Tanzania?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua nilikuwa napita kule nyuma kipindi kibaya. Sasa kwa neema ya Mungu, Mungu ananisaidia. Ma game za mwisho hizi nasaidia timu langu.
Na kabla huko nyuma ukiwa Kongo umeshawahi kufunga hat-trick?
Mara nyingi sana.
Sasa ilikuwaje kama zilikauka hapa katikati?
Unajua Tanzania ilikuwa njo mwaka wangu wa kwanza, nilikuwa najifunza vitu vingine vingine, na yote naweza sema tu haikukua wakati, na wakati ya Mungu kama inafika, basi Mungu mwenyewe ndio anatengeneza kila kitu.
Msimu huu umekwisha, mnaenda kujiandaa mapumziko baadaye msimu ujao. Msimu ujao watu watarajie makubwa zaidi.
Ile siwezi kuongea na sijui nini itafuata. Sijui, Mungu mwenyewe ndio anajua vile inafuata mbele.
Na msimu huu Mbombo, kwa upande wako washambuliaji wengi wamefanya vizuri, kina Mayele, George Mpole top scorer. Wewe kwako nani amekuvutia zaidi na unaamini alikuwa bora kweli kweli?
Hao wote walikuwa bora. Unajua striker ukifunge tu basi. Striker haina unahitaji mpira nyingi, striker kama unafunga tu basi. Ndio kazi yetu ya striker. Na wote walikuwa wazuri, wote wanapambana na wote wanasaidia timu zao.
Mayele Mkongo mwenzio, mnawasiliana?
Si ni rafiki tu Mkongomani kama wote Wakongomani. Tunaongea tu kama kama familia tu.
Wakati ulikuwa unapitia kipindi kigumu, aliwahi kushauri kitu?
Tunaongea tu, tunaongea mambo zingine kama za mpira zipo tunaongea. Unajua ni time tu. Ni time mtu wote anaweza kupitia ile time. Na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anapatia kila mtu na time yake.
Shukrani sana Mbombo na kila la heri kwa msimu.
Asante.
Naam, huyu ni Idris Mbombo, striker wa Azam, leo amepachika hat-trick. Mimi ni mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera hapo yuko Gervas John.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.